Nyaribari Chache, mjumbe wa Nyaribari Chache anaitwa Zaheer Jhanda. Ulifanya kitu ya maana zaidi, na tumeona shutuma zinaanza kutoka kwa watu ambapo hawana akili kabisa. Wewe hujatuma mtu yote aende kwa barabara, eh? Wewe hujapigia mtu yote simu aende kwa barabara. Mimi nastuka na mimi nashangaa, naona watu wanaanza kusema, "Oh, mjumbe wa Nyaribari Chache, mjumbe wa Nyaribari Chache." Hapana, wachana mambo ya mchezo kabisa. Hawa viongozi ni wale wanaenda Kisii kwenda kutukana wale viongozi walichaguliwa. Na hiyo maneno tulistumu na tukaongea na tukaambia Wakenya wakuwe macho. Kwa hivyo Wakenya wetu wale wa Keumbu, Keumbu Market, mahali watu wanaendelea kustumu, mlifanya kazi ya maana sana. Watu wanyoroshwe viboko, watu wanyoroshwe kabisa, waondoke. Sisi hatutaki mchezo. Hamuwezi enda badala muusie Wakenya sera, mnaenda kutukana wajumbe. Wananchi waliamuka asubuhi wakachaguliwa kama mjumbe wa Nyaribari Chache alichaguliwa na wananchi. Wakina Sifuna wanatoka hapa wanaenda kutukana mjumbe wa Nyaribari Chache, badala wausie Wakenya sera, mambo yao ni matusi. Kwa hivyo ule mjumbe wa Nyaribari Chache unaitwa Zaheer Jhanda, mimi nakuunga mkono na mimi nakupongeza, hata kama wengine wanasema ati ukamatwe na polisi uende ndani, hiyo haimo, hiyo hatutakubali. Viongozi wasema inafaa muende muusie Wakenya sera, sio kwenda kutukana wajumbe. Kama hivi majuzi tuliona wakati mwingine, wakati hao Linda Mwananchi walienda pale Kisii, walienda kutukana mjumbe wa South Mugirango ambapo ni Silvanus Osoro, wakaenda kutukana Japhet Nyakundi Kitutu Chache North, hatukufurahia. Wakaenda kutukana Zaheer Jhanda, hatukufurahia. Wakaenda kutukana Ali Miruka wa Machoge Chache, hatukufurahia. Kwa hivyo raundi hii Wakenya, watu wa Keumbu, wa Nyaribari Chache, mlikuwa macho na twawaunga mkono, muendelee namna hiyo. Mtu akikuja kutukana kiongozi yote ura amechaguliwa pale Gusii Land anyoroshwe viboko vile wakina Sifuna wamenyoroshwa, saa hii wako kwa miwa ndani. Kuna watu wengine wamepotea, tumesikia hawajaingia kwa manyumba yao, walinyoroshwa kabisa. Wengine wanajificha kwa miwa ndani. Tokeni kwa miwa ndani, enda makwenu. Tokeni kwa miwa ndani, enda makwenu, wazazi wenu wawaone, kwa maana tumeona maramisi ya kwamba wakati huo kuna wale walitorokea miwa hawajaingia kwa manyumba zao. Kwa hivyo wewe kama umejificha kwa majani chai, wewe kama unajificha kwa miwa ndani, wewe kama umejificha kwa nini kwa kahawa ndani, tafadhali tokeni, enda wazazi wako wakuone.